La unga. Kuna Wakenya takriban 24,000 ambao hawana chakula kwa sasa. Haya ni kulingana na takwimu ambazo zimetolewa na shirika la Msalaba Mwekundu ambazo pia zinaonyesha kwamba takriban watu 26 wamefariki kufikia sasa kutokana na athari za mvua inaonyesha katika maeneo mbalimbali, takriban kaunti 13 zikiwa zimeathiriwa kufikia sasa. Tukiangalia zile kaunti ambazo zimeathiriwa zaidi, tuanze na kaunti ya Wajir ambapo katika eneo la Wajir North, hasa maeneo ya Gurar na Ajawa, takriban watu 1722 wameathiriwa na mifugo 500 wamefariki. Katika maeneo ya Moyale, Toricha, North Horr na Laisamis, takriban watu 870 wameathiriwa na mifugo 5215 wamefariki. Maeneo ya Pwani, Mombasa, Kilifi, Taita Taveta na Kwale, watu 6906 wameathiriwa na mvua inayozidi kunyesha. Katika maeneo ya magharibi, Busia na Siaya, kunradhi, si siasa, Siaya, familia 150 zimeathiriwa na mvua inayonyesha. Katika maeneo ya Turkana, hasa katika eneo la Loch Wangamatak, takriban watu 90 wameathiriwa na mifugo 3,000 wamefariki. Watu 15,143 wameathiriwa katika maeneo ya Dadaab, hususan katika maeneo ya Dagahaley, Bula, katika kaunti ya Garissa. Tunaona maeneo hayo yote yameathiriwa na mvua inayozidi kunyesha. Katika kaunti ya Taita Taveta watu 4128 wameathiriwa, hususan katika maeneo ya Jipe, Mata, Kimorigo, Riata, Njoro, Bura Ndogo, Abori, Tala, Ngutini na Mwarusa. Katika kaunti ya Mombasa takriban watu 1992 wameathiriwa, hususan katika maeneo ya Pandya, Miritini, Bamburi na Mikindani. Tunakumbuka kwamba kuna takriban watu sita waliofariki baada ya jengo kuporomoka. Katika kaunti ya Kwale watu 786 wameathirika, hususan katika maeneo ya Kinango South, Kinango North na Ukunda. Katika kaunti ya Meru watu 78 wameathirika katika eneo la Timau, na katika kaunti ya Nyeri watu 42 wameathirika hasa katika eneo la Mahigaini. Mtazamaji, ni takwimu ambazo zimetolewa na shirika la Msalaba Mwekundu kuhusu hali ilivyo katika kaunti 13 ambazo zimeathiriwa na mvua inayozidi kunyesha. Watu 26 wamefariki na takriban 24,000 wako sasa wanahangaika, hawana makazi, hawana vyakula, na ndiposa tunataka kujadili swala hili tuone hali iko vipi na ni usaidizi wa aina gani ambao wanahitaji kwa sasa. Studioni leo tuko na afisa anayesimamia kitengo cha kukabili mikasa na majanga katika shirika la Msalaba Mwekundu, Venant Ndigila. Karibu tena. Na unapoangalia hali ilivyo katika maeneo ambayo mmezuru kama shirika la Msalaba Mwekundu, unaweza kusema hali iko vipi kwa sasa?
Asante sana. Ni kweli vile umesoma hizo takwimu, kuanzia mwezi wa tatu nchi hii tumeanza kuona athari za mafuriko katika sehemu zile mbalimbali ambazo umetaja. Na kabla sijasema hali vile iko sahihi, ningependa kusema kwamba maeneo mengi sana sana ya kaskazini mashariki, kaskazini mwa Kenya mpaka Turkana ni maeneo ambayo yametoka kwa janga la ukame ambao tulikuwa tunawasaidia kuangalia maneno ya chakula, mifugo yao ilikuwa inauawa na ukame. Sasa ile mifugo ilibaki ndio tena imekuja imebebwa na mafuriko. Kwa hivyo hali ni mbaya kwa wananchi wengi wa sehemu hizo, kwa sababu ile shughuli zao za kutafuta riziki kila siku ambao sana sana ni mifugo zimeharibika, zimeathiriwa na ukame pamoja na mafuriko haya. Kwa hivyo ni hali ya Wanakenya ambao hiyo sasa ni zaidi ya 27,000
Wale ambao wameathiriwa.
na ambao sasa wanahitaji msaada wa namna moja hadi nyingine, sana sana upande wa chakula. Wale ambao wamepoteza njia yao kupata riziki wanahitaji chakula, na kuna upande mwingine ambao wanahitaji matibabu kwa sababu wameng'olewa kutoka kwa maeneo yao ya kawaida, wameenda mbali na mahospitali, wanahitaji wafuatwe hapo na matibabu. Kwa hivyo hali bado iko, kuna Wakenya ambao wako na mahitaji muhimu kabisa, yeah.
Na unaposema wale ambao wameathiriwa sasa wametimu takriban 27,000, wako wapi kwa sasa?
Ni maeneo zile mojawapo umetaja, tukianzia upande wa Mombasa, tunakuja upande wa Garissa, tunaenda Wajir, Marsabit, tunapita mpaka Turkana, alafu tunaenda mpaka Busia. Hao ndio wengi ambao makao yao Makazi yao yalifurika mpaka ikabidi wahame. Wengine tunabidi tuwatoe, tuwaache, tuweke kwa mashule, makanisa, kwa sababu sisi kama shirika la Msalaba Mwekundu tunatambua kwamba binadamu yoyote ama Mkenya anahitajika kuishi, ako na haki ya kuishi na kuishi maisha ambayo ni ya heshima bila upungufu wa mahitaji muhimu, chakula na malazi. Kwa hivyo tunaingia kwa mara moja na kuangalia ni mahitaji gani, na tumejaribu kuendelea wale ambao wamepoteza makao, tunaingia na kuwapatia hema za dharura za kukaa mahali ambao ni kumekauka kidogo, ama mahali tunaongea na serikali za kaunti, tunapatiwa shule, tunapatiwa manyumba, tunajaribu kuwaweka hapo kwa muda mfupi mpaka hali hii ishe. Lakini tukiendelea mbele, mahitaji sana sana ni upande wa chakula. Upande wa chakula na pia mahitaji mengine ni kusaidia wale ambao wamepoteza maisha yao kujaribu kurudi kwa haraka, kwa kimombo tunaita early recovery. Unaweza pata mkulima mmoja alikuwa leo na mifugo 500, lakini akiamka asubuhi amebaki na 5.
Naam.
Kuna wazee tumeona kadha wa kadha, sana sana kaskazini mwa Kenya. Hao ni watu ambao wameishiwa kabisa, wamefanywa kuwa maskini, ambao watahitaji msaada wa dharura ili waanze tena maisha upya.
Naam.
Kuna maeneo mengine ambao ile walikuwa wamepanda mimea ambayo sasa iliharibiwa upande sana sana wa magharibi mwa Kenya, iliharibiwa na mvua. Hao pia ni watu wanahitaji mbegu, wasaidiwe na mbegu tena za kupanda tena, ndio angaa maisha yao irudi kawaida. Lakini la muhimu chakula na matibabu, tuanze kuangalia hiyo kwanza.
Na wakati kuna mvua hivi mara nyingi huwa pia kuna mkurupuko wa magonjwa, na jinsi ambavyo unatueleza sasa, kwa sababu wengi wao wamelazimika kuishi kwenye hema, wengine wametafuta malazi katika shule mbalimbali.
Yeah.
Je, kumezuka hali yoyote ya kuibua wasiwasi hasa kuhusu mkurupuko wa magonjwa?
Wasiwasi lazima uwe, kwa sababu wakati watu wamehama na ni watu idadi ambayo ni kubwa, wanaenda wanakaa mahali pamoja, na wakikaa mahali pamoja lazima ile miundo msingi ya usafi, tukiangalia maneno kama vyoo, maneno kama ya mabomba ya kupitisha maji taka, lazima yatasikia uzito wa hao watu kwa sababu wamekaa mahali pamoja. Kwa hivyo hatari ya mkurupuko wa magonjwa lazima inakuwa wakati wowote. Kama shirika la Msalaba Mwekundu tunajaribu kuangalia kwamba watu wanatumia maji safi kwa kuwapatia madawa yale ya kusafisha maji, alafu pia na kuwaelimisha jinsi ya kutumia vyoo vile vichache wako navyo na jinsi ya kudumisha usafi. Lakini hatari ya kuzuka mkurupuko wa magonjwa ambayo yanahusika kupitia kwa maji, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya kuharisha kwa mfano, hatari hiyo lazima iko. Kwa
Lakini dawa zipo, mna dawa za kutosha?
dawa ni za kusafisha maji, lakini sasa unapata vile tuko na watu wengi, wengine wanatoka labda wanaenda mahali pengine, wanarudi, na magonjwa ambayo yanatokana na maji huwa yanasambaa kwa haraka sana kukiwa na mahali kuna watu wengi.
Peke yake.
Kwa hivyo tunaomba msaada wowote wa kuja kusaidia kupitia kwa madawa zaidi ya kuzuia magonjwa kama hayo, na pia mahali ambapo watu wamekimbia mbali na mahospitali, tunaomba pia msaada wa kwa mfano madaktari wauguzi, tufanye ile tunaita outreaches, kuwafuata mahali wako, kuendelea kuangalia, tukiona hao magonjwa yameanza labda kwa mtu mmoja mawili, tujaribu kuangalia haraka yasambaa.
Kwa hivyo kuna ile mikakati ya kwenda mnahitaji ile usaidizi ya kwenda mkipima watu labda kwa mfano kuanzisha zinaitwa zile medical camps ili muweze kuzuia hali ya kuzuka kwa magonjwa hasa.
Yes, kuwafuata mahali wamehamia, kwa sababu wameenda mbali na matibabu ya kawaida.
Na mtazamaji, kuna picha ambazo tunakuchezea kwa sasa kwenye runinga.
Yeah.
Unaona kuna wale watu wanavuka barabara, ilhali tunaona barabara hizo zimefurika. Kuna wale ambao labda hawajui nini ambacho kinahitajika kufanyika wakati labda unapata Maji yamekuja na ameanza kusomba kila kitu ambacho ulichonacho katika boma lako. Nini ambacho unahitaji kukifanya? Mgeni wetu uko studioni leo kutuhamasisha kuhusu hatua ambazo unastahili kuchukua hasa nyakati hizi za mvua ili kuzuia athari zaidi au ili pia kukinga maisha yako. Tupumzike kidogo. Iwapo una swali lolote au maoni yoyote tuelekezee, na atakuwa akitueleza pia jinsi ambavyo tunaweza kuwasaidia wale ambao wameathiriwa na athari za mvua kubwa ambayo inazidi kunyesha. Usiende mbali.